Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kusherekea sikukuu ya Idi. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Luo Nyanza katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo, na pia vile vile kuendelea kupigia debe coalition kati ya UDA na ODM. Lakini watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu pale ground. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto pale ground. Wananchi wanamuheko, wanamwimbia one term, wanamwimbia Ruto must go. Na kuna kipindi kimoja, watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto alikuwa ameenda kule Kisumu, wananchi walionekana wamebeba yale mabango ambayo yako na maswali ya kwamba who killed Amolo. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ama changamoto ambazo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nazo kule Luo Nyanza, hasa kule Kisumu County. Kabla sijakuletea hizi habari kwa kiundani, watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameamua kusherehekea sikukuu ya Idi kule maeneo ya Kisumu, ambako kuanzia kesho anatarajiwa kuzuru maeneo kadhaa na pia maeneo kadhaa kule Luo Nyanza. Vile vile alikuwa na kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameweza kumkumba William Samoei Ruto. Unaona ya kwamba sasa hivi mkutano wote ambao unafanywa kule Luo Nyanza ni mkutano ambao lazima ukuwe umepangwa, sio mkutano ambao unafanywa tu hivi hivi, kwa sababu ikifanyika hivyo utaona ya kwamba William Samoei Ruto anakumbana na hizi changamoto za kukua heckled, kuimbiwa one term. Na hata katika hotuba yake ambayo ameitoa siku ya leo kuna makelele, wananchi walikuwa wanapiga makelele, wanaheko. Sasa hatujui na hatuelewi wanasema one term ama wanasema two term. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe na ujionee vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Kisumu County, huku akitarajiwa kuingia ground kuanzia kesho baadhi ya counties kule Luo Nyanza. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki, wale nitawashughulikia. Si ndio? Unajua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo, for 2 years, wamenitukana for 2 years mfululizo. Juzi nimewajibu siku moja, na hata sikuwajibu, niliwaambia tu tabia yenu si mzuri, kaeni namna hii, wacheni wizi ya kuibia mayatima na wajane. Hiyo ndio wizi mbaya zaidi. Wacheni mauaji ya wasichana, watoto. Nimewaambia wakuwe na nidhamu, chakula wapunguze, wasikule sana. Sasa hiyo nimesema iko makosa wapi hapa? Makosa iko wapi? Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana. Na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa agenda. Wakasema hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati mpango yao yote ni William Ruto. Sasa what was I supposed to do? Ningefanya nini? Hawataki tushindane kwa sera, hawataki tushindane kwa sababu they don't have. Hawana mpango, hawana agenda. Wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hawa. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming?
Surely. Ama namna gani? Si walikuwa wanasema mimi nimekonda. So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming? Ama namna gani? Tunaelewana? Nilikuwa nasikia wakiongea sana mambo ya wizi na mambo ya mauaji. So nikawaambia wizi ile mbaya zaidi ni ya kuibia wajane na kuibia mayatima. Wacheni. Ama namna gani? Kwani hapo iko makosa? How is that wrong? How is that unpresidential? Wale wengine ambao walikuwa wanaongea mambo ya mauaji, nikawaambia nyinyi mumeua Wakenya wengi, mumemwaga huko Yala. Mumeua wasichana, watoto, mumewaua, mumewafanyia mambo mabaya. Wacheni. How is that unpresidential? Kwani kwa makosa kuambia watu wawache mambo ya kuua wengine? Yeah. So na bado nimesema 1% of my time nitatumia kudeal na hawa watu. Kwa sababu mnasema ni wanyoroshe. Ni wanyoroshe hawa. Wawache kuua wasichana wetu. Wawache kuweka watu River Yala. Wawache kuibia wajane. Wawache kuibia mayatima.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ni hotuba ya William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kule Kisumu County. Na kama vile ambavyo umeweza kusikiza mtazamaji wangu, ameendelea na yale matamshi dhidi ya viongozi wa the United Opposition katika ziara yake ya kisiasa na maendeleo ambayo alifanya kule magharibi. Tuliona vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anawajibu, alikuwa anatoa maneno ya matusi kwa viongozi wa the United Opposition. Na kwa hivyo watazamaji wangu, bado William Samoei Ruto anasema ya kwamba ataendelea kukabiliana na wao kwa sababu hivi ni vita ambavyo wamevianzisha wao wenyewe. Kwa kipindi kirefu wamekuwa wakisema kwamba William Samoei Ruto ni mwizi, William Samoei Ruto ni muuaji, William Samoei Ruto ni mwizi wa mashamba, ni mfisadi. Lakini sasa William Samoei Ruto na yeye ameamua kutoa makucha yake, ameamua kuwajibu na yale ambayo yeye anayajua kuhusiana na hawa viongozi wa the United Opposition wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua. Na kwa kweli watazamaji wangu, kila mtu amepewa dozi yake, hakuna yule ambaye ameachwa nyuma, na bado William Samoei Ruto ameapa ya kwamba ataendelea kudeal na wao kwa sababu hizo ndio siasa ambazo wanazitaka, kando na zile siasa za maendeleo na kuwaletea watu wa Luo Nyanza mambo ambayo atawafanyia. Amesema ya kwamba atakuwa anatumia muda wake kidogo ili kudeal na hawa viongozi wa the United Opposition. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mambo iko namna gani kule Kisumu wakati mnajitayarisha kuendelea kumpokelea William Samoei Ruto. Wewe kijana wa Gen Z, wewe Mkenya ambaye uko kule Kisumu, kwa ground mambo ni namna gani? Mambo ni one term ama ni two term? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.